Kila baada ya kilomita chache katika eneo la Baringo kaskazini, kusini na katika eneo la Tiaty, tunapatana na maafisa wa polisi katika juhudi za kushika doria wakisaka wahalifu wanaosababisha machafuko katika eneo hili. Na baada ya amri ya rais kuwa wanajeshi watatumwa hapa kuendeleza operesheni, hali imekuwa kama hii. Eneo la Loruk limesalia kuwa mahame, wanyamapori wakizuru mji labda kuwatembeza wanawe kujionea kinachoendelea hapa kwa kawaida. Kwa kawaida maduka haya huwa wazi na biashara kuendelea, lakini hali sivyo tena. Japo wakazi wanaunga mkono operesheni hiyo, wanahofia kuwa huenda ikafeli iwapo serikali haitokaza kamba kushinda hali ilivyo sasa.
Waking'oa mabunduki katika mkono wa raia itakuwa vizuri, lakini ni kama ile ya kupapasa watu macho ati kuna operation na ni kupapasa tu wengine macho, sione kama usalama takuja.
Sasa tunashindwa tutaishi namna gani kama wananchi, kama wao wahalifu wako na silaha na wameanza kutarget watu wetu.
Kilomita kadhaa kutoka hapa tunafika katika eneo la Chemolingot. Hali sio tofauti katika eneo hili la Chemolingot ambapo amri ya rais imeibua hisia za hofu. Japo shughuli zinaendelea, wakazi hapa wana maoni tofauti kuhusu operesheni hiyo.
Kwa hivyo hatuungi hiyo kwamba hatufanyii operation, kwa sababu huwa kila siku tulikuja kuchapwa hapa na sisi ni watu wa amani tukiishi hapa.
Operation wenyewe siungi mkono. Mimi nilikuwa natarajia serikali wakuje watafute wahalifu, kwa sababu najua nikiunga mkono ni kama kukubali town yetu ya Chemolingot ya Kinyang ya huko ikuje watu wakuje, watu wauawe.
Ikiwa operesheni itakuja, operesheni ikuje na ilenge jamii zote ambazo wako na bunduki.
Kwa upande wake, KDF inashikilia kuwa hailengi jamii yoyote katika operesheni hiyo.
Watu huana na serikali inafuatilia na kutia watu ndani mahali yenye wataweza kuwa corrected, lakini sio sisi kuchukua silaha na kwenda kupigana.
Haya yanajiri huku wakimbizi wa ndani kwa ndani waliohama makwao kutokana na hali duni ya usalama wakipokea msaada kutoka kwa wahisani. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi, kutoka Baringo.